Uhali gani mwanamichezo, ni mara baada ya Haji Manara kusema kwamba bodi ya ligi wamebadilisha mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC na kusogeza mbele. Wilson Oruma mzee wa Jambia ameamua kumjibu Manara kwa kusema kuwa Kalikonji, umeshaachana na mpira, acha kupotosha umma. Kuna taarifa potofu zinasambaa mitandaoni kuonesha kwamba kusogezwa kwa mbele kwa mchezo Azam FC dhidi ya Simba Sport Club. Ratiba ya awali ilikuwa ikionyesha mchezo huo unachezwa Novemba 28, 2023. Hata hivyo, Oktoba 14 TPL bodi walitoa taarifa ya kubadilishwa kwa ratiba na sababu za kubadilishwa kwake zilitajwa. Taarifa ya TPBL inafafanua kuwa sababu ya kuongeza ufanisi wa ligi, lakini pia ushiriki wa vilabu vya Young Africa na Simba Sport kwenye michuano ya CAF Champions League. Tarehe 25 Novemba 2023 Simba Sport Club ana mechi ya Champions League dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa, na Disemba 2 ana mechi ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hivyo mechi iliondolewa tarehe 28 Novemba na kupangwa tarehe nyingine ambayo ni Januari 1, 2024. Sababu hiyo ndo imetumika kuhamisha mechi ya Young Africa dhidi ya Kagera Sugar Novemba 29, 2023 na kupelekwa Disemba 26, 2023. Young Africa Novemba 25 wana mechi ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria, halafu wana mechi ya marejeano Disemba 2 Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Sasa ndugu yangu Kalikonji, kwa vile ulishaachana na mpira, nafikiri hii taarifa imempita. Yeye anasema uongo kuwa ratiba imebadilishwa jana usiku na sababu za kubadilishwa ni kuwepo Simba Sport nafasi ya, ni kuwapa Simba nafasi ya kufanya usajili dirisha dogo baada ya kichapo cha jana cha goli 5-1 kutoka kwa Young Africa. Na football ina kanuni moja, ukiitupa na yenyewe inakutupa. Mpeni Kalikonji namba yangu niwe nampa taarifa za boli zikiwa zinatoka ili asijinyee tena mbele ya kadamnasi. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise. Ni Wilson Oruma mzee wa Jambia akimjibu Haji Manara aliyesema kwamba mechi ya Simba na Azam imesogezwa mbele kwa sababu jana wamechukua kichapo cha goli 5-1 kwa Young Africa ili kupisha lazim, labda huenda wakakutana na hamsa nyingine dhidi ya Azam FC. Taarifa ya bodi ya ligi ilikuwa inasema kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho katika ratiba ya ligi kuu ya NBC msimu 2023 2024 kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali. Sababu ya maboresho hayo ni kuongeza ufanisi katika michezo ya ligi na ushiriki wa klabu kwa mujibu ama kwa ujumla, ambapo masuala ya hatua yamezingatiwa yakiwemo kuondolewa kwa klabu ya Azam na Singida kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, ushiriki wa klabu za Yanga na Simba kwenye michuano ya Afrika ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ushiriki wa klabu ya Simba kwenye michuano ya African Football League. Jambo jingine lililochangia ni katika maboresho hayo ni kutokuwepo na mchezo wa kuwania kufuzu fainali za Afrika na wachezaji wa ndani CHAN ambayo hadi sasa ratiba yake haijatangazwa rasmi. Tayari kipindi hicho kwa mchezo wa awali kimepita bila michezo yoyote kuchezwa. Bodi ya ligi inaamini maboresho hayo yatasaidia kusogeza ushindani miongoni mwa klabu zitakazoshiriki ligi kuu ya NBC, lakini pia kutoa nafasi kwa wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa, Yanga na Simba kushiriki vyema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi ambayo ilitolewa mapema kabla ya mchezo hata wa Yanga dhidi ya Simba kwamba lazima mchezo wa Azam na Simba usogezwe mbele kwa sababu ya kupisha ama kuwapa nafasi na kuleta ufanisi wa ubora wa ligi. Simba wana mechi tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas na tarehe 28 walitakiwa kucheza na Simba, lakini pia tarehe 2 walitakiwa kucheza na Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Ndiyo sababu kuu ambayo imefanya mchezo wao na Azam ukasogezwa mpaka Januari mwakani 2024. Hayo yote ni kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson Oruma akimjibu Haji Manara.